Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni miaka 4 sasa tangu serikali yenu imeweka zuio kwa vyama vya siasa kufanya wajibu wake kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Na tunavyozungumza leo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni siku 262 zimebaki kufika tarehe 24, 25 Oktoba, siku ambayo nchi yetu itafanya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa busara zako binafsi na za serikali ambayo wewe ni kiongozi mwandamizi, mnafikiri ni lini mtaruhusu vyama vya siasa vifanye wajibu wake wa uenezi kujiandaa kwa uchaguzi mkuu? Na pili, serikali ina mpango gani wa kuwezesha taifa kupata tume huru ya uchaguzi ambayo itahakikisha kwamba uchaguzi huu unakuwa huru, wa haki na wa halali?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mbowe, mbunge wa Hai na kiongozi wa kambi ya upinzani kama ifuatavyo. Swali la kwanza, Mheshimiwa anaomba kujua ni lini vyama vya siasa vitaruhusiwa kufanya shughuli zake za kisiasa. Mheshimiwa Naibu Spika, vyama vya siasa havijazuiwa kufanya shughuli zake, ila tumeweka utaratibu muhimu unaowezesha vyama kufanya shughuli zake za kisiasa kama ambavyo kumekuwa na uhuru pia wa wale wote wanasiasa wote ambao waliomba ridhaa kwenye maeneo yao wakapata ridhaa hiyo kuendelea kufanya shughuli na maeneo yao ambayo wamepata ridhaa, kama vile madiwani, wabunge wanaendelea kufanya shughuli zao za siasa kwenye maeneo yao kama ambavyo wao wanapaswa kufanya shughuli hizo. Lakini pia amezungumzia lini watajiandaa kwa ajili ya uchaguzi. Ratiba za uchaguzi zitatolewa na ratiba zile zitaeleza kuanzia lini shughuli za kampeni zitaanza mpaka lini, ili vyama viende sasa kama chama kikaeleze sera zake kwenye maeneo yote, ili sasa wananchi waweze kupata fursa ya kuendelea kufanya maamuzi ya sera ipi ya chama gani inafaa kutuletea maendeleo nchini. Kwa hiyo hilo linaendelea na wote mnajua, hata tulipokuwa na chaguzi ndogo pale ratiba ilipokuwa inatolewa, kila chama kilikuwa kinaendelea kushiriki, na huo ndio utaratibu ambao unaifanya hata nchi kuwa imetulia na watu wote kufanya shughuli zao kama kawaida, na tutaendelea kufanya hivyo kwa vyama vyote. La pili, swala la tume huru. Jambo hili hata waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu juzi alitoa maelezo hapa, na mimi nataka nirudie tu kwamba tume hii imeundwa kwa mujibu wa katiba wa sheria, na kwa mujibu wa katiba ya nchi kipengele 78, 74 kipengele kidogo cha 7, 11, 12 inaeleza kwamba hiki ni chombo huru. Kimeelezwa pia kwenye katiba pale kinaundwaje, na chombo hiki hakipaswi kuingiliwa na chombo chochote, iwe rais wa nchi, iwe chama chochote cha kisiasa au mamlaka nyingine yoyote ile, haipaswi kuingilia. Kama ni chombo huru kwa mujibu wa katiba, ndio tume huru.
Sasa kunaweza kuwa kuna tofauti ya neno huru hili linataka litambulike vipi, lakini chombo kipo, kinajitegemea, kinafanya kazi yake bila kuingiliwa na mtu yoyote kwa mujibu wa katiba yetu ya mwaka 1977. Haya ndio maelezo sahihi na ndio ambayo yapo kupitia katiba na sheria ambazo tumezitunga sisi wenyewe. Asante.